Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameingia kwenye headlines, na hii ni mara baada ya siku ya jana kusambaa klipu kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Bwana Paul Makonda akilalamika kutapeliwa kiwanja na nyumba katika eneo la Legend Estate Kinondoni jijini Dar es Salaam na mfanyabiashara Gharibu Said Mohamed almaarufu kwa jina la GSM. Leo upande wa GSM umejibu tuhuma hizo kupitia kwa mwanasheria wake wakili Alex Mgongolwa kwa kutoa vielelezo na udhibitisho kutoka mamlaka za serikali ambazo zote zinaonyesha umiliki wa eneo hilo kuwa ni la GSM. Wakili Mgongolwa amesema vielelezo hivyo vinaonyesha kuwa GSM ameanza kumiliki eneo hilo kihalali tokea mwaka 2006 na kuongeza kuwa kipindi hicho GSM na Paul Makonda walikuwa hawajajuana na hawakuwa na ukaribu wowote ule. Msikilize hii video ambayo inamuonyesha wakili Mgongolwa akizungumza ama akitoa udhibitisho huo kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi.
Sasa basi, maelezo haya yangu yote na vielelezo vyote vilivyopo vina lengo gani? Lengo la vielelezo hivi vyote, moja ni kuonyesha umiliki halali wa ardhi hiyo ya mteja wangu, kwamba alianza kumiliki toka mwaka 2006 kiuhalali. Lakini mbili ni kwamba mteja wangu alifuata taratibu zote za ujenzi ambazo zilimwezesha kupata kibali kutoka kwenye mamlaka husika na amejenga kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa. Na tatu ni kwamba mteja wangu anathibitisha kwamba alifanya malipo ya ujenzi yeye mwenyewe na sio mtu mwingine yoyote.